Usipoona mafanikio yako, lazima utakuwa ombaomba tu. Usipoona fursa ambazo Roho Mtakatifu amekuwekea wewe kama mwana wa Mungu, utakaa pembeni ya njia na kuanza kulalamika. Ukianza kuona wengine wanapita, nasema yule ni tajiri, mimi ni maskini. Ukiwa kipofu, Biblia inasema hapa jambo moja, sikiliza kwa makini. Alikuwa ameketi kando ya njia. Ameketi kando ya njia. Sat by the highway side begging. Kwa Kinyakyusa anasema sat by the highway begging. Amekaa kando ya njia akiomba. Ukitafsiri vizuri utajua alikuwa amekaa kando ya njia kuu akiomba. Kwa hiyo watu wanapita wanaenda kazini, yeye amekaa. Wanapita wanaenda sokoni, yeye amekaa. Anapita wanaenda kuomba, yeye amekaa. Umekaa hapo kwa muda mrefu, ni wakati wa kuinuka kwa jina la Yesu. Umekaa kando ya njia kwa muda mrefu, ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuinuka. Haleluya! Kataa upofu. Upofu unamfanya mtu asione. Yule kipofu ungemwambia kwamba kuna chipsi upande unaofuata, asingeweza kwenda kwa sababu alikuwa nini? Kipofu. Ungemwambia yule mtu kwamba kuna kazi ya mamilioni upande unaofuata, asingekuelewa kwa sababu ni nini? Ni kipofu. Wana wa Mungu wengi wamegeuzwa vipofu. Maisha yamegeuza watu kuwa vipofu. Roho za ajabu ajabu zimegeuza watu kuwa vipofu. Wako njiani wanaomba. Mungu atusaidie sana. Sasa angalia, Roho Mtakatifu ananipa ufunuo mmoja hapa. Hebu sikiliza, Biblia inasema muomba alikuwa ameketi kando ya njia. Kando ya nini? Ya njia, akiomba. Okay. Roho Mtakatifu ananiambia kitu kimoja hapa. Kumbe ukiwa kipofu unakaa kando ya mafanikio yako. Kando ya nini? Upofu unamtenga mtu na baraka. Upofu unamtenga mtu na vile ambavyo Mungu anataka huwe. Unajua mwana wa Mungu, unavyojiwazia ni tofauti na Mungu anavyokuwazia. Biblia inasema ninayejua mawazo ninayowazia ni mawazo ya kuwapa tumaini. Biblia, Mungu anakuwazia mawazo ya kukupa tumaini, wewe unajiwazia mawazo ya kushindwa. Upo kando ya njia, umekaa, umeketi. Ni kwa miaka mingapi unaona baraka zinapita? Wewe uko pale, hili jambo lilikuwa la kwangu, huyu mteja alikuwa kwangu, huyu mtu alikuwa kwangu, sio ajabu huyu mume alikuwa kwangu. Unajua, sikiliza, upofu. Kazi ya shetani ni kuchinja na kuharibu, ila Mungu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, utoke kwenye upofu, uione nuru ya Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, utoke kwenye kuombaomba. Unajua leo, huu ni ukweli mchungu. Huu ni ukweli mchungu. Kuna mtu leo unamuomba 1000 ambaye ilitakiwa yeye awe mfanyakazi wako wa kukufungulia geti. You are somebody special. Hallelujah. Sijajua kwa nini leo Kiingereza kinakuja kuja, sijajua kuna safari za nje. Kuna safari za nje. Ukisikia Kiingereza kinakuja kuja, yes. Ni saa ya tumaini jema. Kuna watu leo ambao unawanyenyekea na kuwatumikia, ambao wale watu walitakiwa wewe uwe juu yao. Upofu ulipoingia, ukajiona uwezi, ukajiona ufai, ukajiona wewe sio wa thamani, ukajiona wewe sio kitu, ukajiona maskini, ukaanza kujiita choka mbaya. Hakuna kitu kibaya kama mtu kujiita maskini jeuri. Oh, mimi ni maskini jeuri. Hakuna kitu kichafu uwe maskini uwe jeuri. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Wewe sio maskini jeuri, wewe ni tajiri mstaarabu kwa jina la Yesu.
Ukisikia mwana wa Mungu anasema yeye ni maskini jeuri, tafuta maji mengi, mbatize ubatizo wa maji mengi. Akitoka mtoe mapepo, alafu mrudishe tena. Akija muombee Roho Mtakatifu, mwambie wewe ni tajiri mstaarabu. Acha kujiita hayo majina, mwana wa Mungu. Kuna majina ambayo unajiita ambayo sio ya kwako. Kuna majina ambayo sio ya kwako. Haleluya. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema kwamba nitakupa jiwe jeupe, na kwenye lile jiwe jeupe kumeandikwa jina jipya. Jina jipya. Mungu asaidie sana. Tunaendelea katika mji wa Yeriko. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo kuna mtu anatoka Yeriko leo. Leo kuna mtu anatoka Yeriko. Ninasikia kumtia mtu mmoja moyo. Come on, sikiliza, kwa sababu siku ya Jumamosi na Jumapili itakuwa ni ile siku za kuangusha ukuta wa Yeriko. Wanakumbuka waliokuwepo mwaka jana. Haleluya, amen. Lazima tutatoka Yeriko, tutasimama, hatutakuwa omba omba tena. Mtaa mzima umejua maskini ni fulani, maskini ni fulani, maskini ni fulani, kwa sababu asubuhi odi naomba 1000, kesho odi naomba odi. Tunaondoka kwa jina la Yesu, amen. Biblia inasema aliye mdhaifu aseme nina nguvu. Haleluya. Unajua kuna wakati mwana wa Mungu unajikaza, unakuwa gumegume, unafanya maamuzi magumu, unasema leo sina chakula lakini ninamlingana Mnazareti. Haleluya. Ninamlingana Kristo, ninasimama, amen. Ninamwambia Mungu, mimi ni mwenye haki, sitoki hapa kama ulivyotuma kunguru. Ninamuita kunguru wangu kule alipo. Siku kadhaa zilizopita nilikuwa na mtumishi wa Mungu James, nikamwambia sikiliza, nataka nikuonyeshe namna ambavyo tunazisemesha mbingu. Kuna kitu tulikuwa tunaangalia pale, kilikuwa inahitaji laki ngapi? Karibia 405,000, si ndio? Ananiambia sasa baba, hapa tunafanya. Nikamwambia sikiliza, mbingu ni mbingu za mbingu ni za Mungu, lakini nchi ni ya wanadamu. Nikaenda nyumbani nikamwambia Mungu, sikiliza, pesa hizi nazitaka kwa ajili ya kazi yako, nazitaka kwa ajili ya kazi yako, sipeleke kwenye ada wala chochote. Kama hii ni kazi yako, jilipie. Mungu akasema huyu dogo amekuwa mtata. Unajua kuna saa unaziletea mbingu noma. Oh. Sikiliza, simama kwenye nafasi yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna saa inatakiwa unaziamshia mbingu mpaka mbingu zinajua huyu dogo anajielewa, huyu mtu anajielewa. Anayepata haki yake mahakamani ni yule ambaye anafahamu haki na anasimama kwenye haki. Na kwenye sheria ya uraia kuna kitu kinaitwa haki na wajibu, right and responsibility. Unasimama kwenye wajibu, unadai haki zako. Watoto wengi wa Mungu wanataka kupewa haki wakati hawasimami kwenye wajibu. Oh, sikiliza, najua nimesimama kwenye wajibu, alafu mbingu zininyime haki, nazifata huko huko. Hoi, sijui kama kuna mtu ananielewa. Amen. Haki ni hizi, kwa sababu unapoenda mbinguni, unajua mbinguni ni kama vile okay, unamwomba Mungu. Kuna unapoenda kwenye hizi taasisi zinazotoa mikopo, hizi microfinance, wanakuuliza, je, una vigezo vya kupewa mkopo? Wanaangalia vigezo, wanakupa. Kama huna hawakupi, au kama vigezo ni vidogo, wanakupa mkopo unaolingana na vigezo vyako. Hivyo hivyo na mbingu. Mungu anasema kwamba kipimo upimacho ndicho utakachopewa. Lakini kwenye kitabu cha Mithali 8:21 anasema kwamba ninatembea kwenye njia za haki, kwenye mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao. Sasa kuna njia za haki na mapito ya hukumu. Unapomwambia Mungu kitu, anaangalia vigezo vyako. Kama umekizi vigezo, anakupa. Kama hujakizi, hakupi. Kwa hiyo ninapoenda kumwomba Mungu, ninaangalia vigezo. Kuna vitu vingine mimi simuombi Mungu maana najua atanipa. Sija qualify, sina vigezo. Kwa hiyo hivyo simuombagi. Lakini vile ambavyo nina vigezo, asubuhi akiamka nasikia odi. Mchana kama anakula chakula ananiona niko hapo. Si banduki. Akigeuka akipiga chafya namwambia Mungu niko hapa. Kama anaenda jikoni naenda naye. Boda tu boda.
Leo kuna mtu anatolewa Yeriko.